Kwingineko, waziri wa zamani Raphael Tuju amepata afueni ya muda baada ya mahakama kumpa muda wa juma moja kabla ya kufika mbele yake kujibu mashtaka. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu wa mahakama Kibra Stella Tambo amesema hatua hiyo itampa fursa Tuju kupokea matibabu. Aidha, mahakama Milimani kupitia hakimu Daisy Mutai imemnyima maafisa wa DCI idhini ya kufanya msako kwenye makazi ya Tuju ili kutoa video za CCTV. Mutai anasema kwamba ombi hilo halikutoa sababu za kuridhisha kwa mahakama hiyo. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Waziri wa zamani Raphael Tuju sasa ameigeukia mahakama kusaka afueni ya muda, huku hakimu mkuu wa mahakama ya Kibra Stella Atambo akiamuru afike mahakamani tarehe 8 mwezi ujao kujibu mashtaka yanayomsibu. Akitoa uamuzi huo, Atambo amesema ripoti ya daktari kuhusu hali ya afya ya Tuju ndiyo aliyoitegemea.
Let both parties make their arguments on the defects and otherwise of the charge, if any, at the next court appearance in presence of the accused person, because we are all in agreement, both sides are in agreement on the aspect of deferment of the charge.
Masaibu ya Tuju yaliyopelekea kushtakiwa kwake yalianza siku ya Jumamosi alipotoweka na kujitokeza siku ya Jumatatu akidai alikuwa mafichoni kwa kuhofia maisha yake. Kufuatia hilo, Tuju anakabiliwa na shtaka la kutoa taarifa ya uongo kwa afisa wa umma, ila mahakama kuu ilimpa dhamana ya shilingi 200,000. Mawakili wake wanaitaka mahakama kutoa amri ya kutokamatwa au kuzuiliwa kwake, kwani kufanya hivyo kabla ya kushtakiwa kwake ni ukiukaji wa sheria.
As at yesterday, the High Court had granted Honorable Tuju anticipatory bail of 200,000. So that is enough security for him to be released pending production in court. So the court has given him us 14 days within that period for Honorable Tuju to get well and to come back to court. First of all, to see his health status, and second of all, to see whether he's in a proper and fit condition to take the plea and move on with this matter.
Maafisa wa upelelezi wa DCI walifika mahakamani kuirai kuwapa ruhusa kufanya msako kwenye makazi ya Tuju. Hakimu Daisy Mutai hata hivyo amekatalia mbali ombi hilo, akisema hawakutoa sababu za kuishawishi mahakama kufanya hivyo. Alan Ochanda, KTN.